Tumeuza jumla ya kilo 4,134,213. Kwa kati ya hizo kilo 3,866,524 ni za daraja la kwanza na kilo 267,629 ni za daraja la pili. Tumeziuza korosho hizi kwa bei ya juu ya shilingi, kwa daraja la kwanza kwa bei ya juu ya shilingi 3,430 na bei ya chini ya shilingi 3,010. Na kwa korosho za daraja la pili tumeziuza kwa bei ya juu ya shilingi 2,630 na bei ya chini ya shilingi 2,610. Ukiangalia mwenendo wa minada na soko kwa ujumla, bei hizi kwetu ni mapinduzi. Tumekuwa tukiuza korosho kwa bei ya shilingi 1000, kati ya bei 1500 mpaka 2500, lakini unaona mpaka 3700. Na tunachoamini ni kwamba hadi minada inavyozidi kuendelea, bei hii itaendelea kusimama kwenye kiwango ambacho nimekitaja. Kwa rai yangu kwa wakulima, rai yangu kwa viongozi wa AMCOS, waendelee kuwahimiza wakulima na wakulima nao wahamasike kupeleka korosho zao kwenye maghala ya AMCOS na baadaye kwenye maghala makuu, ili wakulima waendelee kufaidika na bei hizi. Lakini sio kupeleka tu korosho. Korosho inahitaji inapopelekwa kwenye maghala ya AMCOS na maghala makuu iwe imechambuliwa vizuri, imedarajishwa kuanzia kwa ngazi ya mkulima kwenye ngazi ya AMCOS, lakini pia imeanikwa, kwa sababu bei ya korosho, bei nzuri ya korosho inategemeana na ubora wa korosho. Kwa hiyo tunategemea, kwa sababu kwa msimu huu tofauti na msimu uliopita, msimu huu kunaonekana hali ya hewa ni nzuri, kuna jua la wastani, korosho imedondoka wakati ambao hakuna unyevu. Kwa hiyo tunaamini korosho yote itakayokwenda kuuzwa kwa mkoa wa Pwani, tunategemea at least karibia 99% ya korosho itakayokwenda kuiuza yote iwe yenye kiwango cha daraja la kwanza. Kwa hiyo hayo yatafanyika endapo tukishikana wote kwa pamoja, tukifanya ushirikiano kati ya sisi viongozi, wakulima na wadau wote ambao tuko kwenye mnyororo wa zao la korosho, tukisimamia ubora, mimi naamini tutafanikiwa pengine hata kupata 100% ya korosho zote daraja la kwanza. Ikumbuke kwamba Pwani kwa miaka mitatu mfululizo tumekuwa tukifanya vizuri sana kwenye ubora wa zao la korosho. Kwa hiyo tunaamini msimu huu, kwa sababu kuna ongezeko kubwa la ukusanyaji na uuzaji wa zao la korosho, kwa sababu takriban kwa sasa hivi katika minada miwili tumeshauza takriban tani 9,000. Unaweza ukaona kwamba bado kwanza ndo mnada wa pili, bado tuna minada mingine takriban 6 mpaka 7 kufikisha pengine kufika mpaka minada 10. Kwa hiyo tunaamini uzalishaji utaongezeka, ukusanyaji wa korosho bora nao utaongezeka. Kwa mwisho wa siku utakuwa ni mkoa ambao umefanya vizuri katika ukusanyaji, uuzaji na hata uzalishaji.
Kiujumla mnada ni mzuri na mfumo wa TMX ni mfumo mzuri wa uuzaji wa mazao yetu kwa mfumo wa stakabadhi ghalani. Ni mfumo ambao una tija na ukiendelea hivi hivi nadhani utaendelea kuleta tija zaidi katika mazao yetu ambayo tunayo katika mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani. Changamoto ambazo zilizokuwepo zikiangaliwa kwa umakini zaidi zinaweza zikaondoa baadhi ya ukakasi. Kimfano, sisi Pwani korosho zinauzwa kwa loti. Kwa maana hiyo inaweza ikawa lot 1, lot X, ile lot Y, W zikatofautiana bei. Huko nyuma tulikuwa tunatafuta wastani wa bei kwa loti zote tatu. Kwa maana hiyo tuna share mafanikio na tuna share shida. Sasa hivi tumekwenda kila ghala linauza kivyake, wilaya yani inauza kivyake. Wilaya ya Mkuranga imeuza bei yake, wilaya ya Rufiji imeuza bei yake. Sasa challenges zinakuja kipindi hichi, imefika kipindi wilaya ya Kisarawe haijauza. Umeona eh? Kwa hiyo kwa umoja wetu unakosekana na wale wana tani 300. Umeona eh? Kwa hiyo tutawarudisha tena mnada mwingine, lakini tungeweka restriction kwamba ili ununue zetu zote inabidi, ili ununue korosho inabidi ununue zote, ama tuwe kwa pamoja wote tushare ile nani, inaleta kidogo nguvu ya mtu kukubali kununua korosho zote kwa ajili ya kupata hizi nyingine zilizokuwa nyingi.
Langu naitwa Jumanne Kisuguru, ni mkulima lakini pia ni mwenyekiti wa AMCOS wa Magala. Mimi niseme kwamba bei ya leo ni nzuri pia. 3,034 kwa ghala letu sio mbaya, sio mbaya kabisa. Tunamshukuru Mama Samia.